Angalia toka tumeanza hadi sasa ni zaidi ya tukiangalia ni zaidi ya kesi 1047 ndani ya miaka 12 zimeweza kutatuliwa. Hizi ni kesi za watu ambao wanafanya kazi za nyumbani, ambapo inajumuisha wanawake na 80% ya kesi hizi ni watoto miaka 17 kushuka chini ambao wako kwenye ajira za kazi za nyumbani. Lakini pia katika hao 628 ni ambao wamepita kwenye makao, wamepewa nyumba salama pale. Na katika hao pia 609 wameshaweza kurejeshwa na familia zao na baada ya mashauri yao kukamilika. Lakini pia katika hiyo pia watoto 138 wameweza kusaidiwa kurudi shule, kwa sababu tukiwa tunawaokoa pia tunabaini kwamba kuna wale ambao waliachishwa shule wakaja kufanya kazi za nyumbani. Kwa na tukishafanya tathmini kwa kusaidiana na maafisa ustawi tunawarejesha nyumbani kwao. Kwa hiyo hawa 138 waliweza kupewa vifaa vya shule, lakini pia kurejeshwa shuleni na wamekuwa wakifuatiliwa maendeleo yao ya shule. Na kwa kuangalia hilo sasa kwamba kwa mwaka huu pia tumeona kwamba kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukatili. Tukienda dawati wafanyakazi wa nyumbani, pande zote zina changamoto. Tukaona kwamba sasa kuna haja kwa kuisupport serikali kupitia mpango wa kitaifa wa kupunguza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tuzijengee uwezo kamati za jamii wa DC, ambapo kwa Mwanza mpaka sasa tumefikia kata 27, ambako Ilemela kuanzia mwezi wa pili tumeweza kufikia kata 18 na Nyamagana hadi sasa tumefikia kata 9 na tunaendelea, ni shughuli ambayo inaendelea, na hii ni kupitia mradi ambao unaitwa Jali Utu. Jali Utu. Kwa sababu kupitia huu mradi tunaona kwamba kwa sababu tukiwajengea uwezo watendaji wakawa wanaelewa, wenye vitu wa serikali za mitaa wanaelewa, inakuwa ni rahisi zaidi kuwalinda watoto, lakini pia inakuwa ni rahisi zaidi kuimarisha ulinzi katika maeneo yetu dhidi ya hawa wafanyakazi wa nyumbani, ambapo kupitia haya mafunzo na hizi semina ni viongozi 788 wamefikiwa katika hizi kata zote 27 katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela, na tunatamani kwamba watakuwa ni zaidi ya 1000 tutakapokuwa tumemaliza kata zote za wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Kwa na kupitia semina hizi tumeona kwamba moja kabisa tumeona kwamba kumekuwa na ongezeko la kesi, lakini pia tunaona pia hata mashauri mengi sasa hayaji, badala ya kuja ustawi, wenye viti wao wenyewe kwa sababu wameshapata uelewa wanazimaliza kesi katika mitaa yao na wanawasaidia. Lakini pia imesaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto katika mitaa ambapo tumetoa hii elimu. Lakini pia tumeweza viongozi hawa pia wameweza kufahamu umuhimu wa mikataba kwa wafanyakazi wa nyumbani na jinsi gani wanaweza wakafanya. Lakini pia kwa Wote Sawa tumeweza kuwajengea uwezo wa masuala mazima. Kuna kundi tunakutana na wafanyakazi wa nyumbani ambao tayari kwenye mfumo wa elimu, kwa sababu hawawezi kurudi shule, wanajengewa uwezo masuala mazima ya kiuchumi kwa kupitia masuala ya saluni, masuala ya ushonaji nguo na vitu vingine ambavyo vinaendana na uhitaji wao. Watoto wengi ambao wako mitaani pia wanatoka kwenye kazi za nyumbani, wengi amekuja kufanya kama mtu anachukua mtoto mdogo anakuja afanye kazi, lakini mwisho wa siku anaishia kuwa mtoto anayefanya kazi na kuishi mtaani. Kwa hiyo Wote Sawa tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwenye jamii kuweza kuhamasisha, na tumekuwa tunatoa elimu kwa njia ya midahalo, lakini pia kwa njia kwenda maofisini, tunawafikia waajiri, tunaweza kuzungumza nao, na yote haya tumekuwa tunafanya kwa kushirikiana na idara ya kazi.
Lakini kwenye familia na kwenye jamii wanamuona si lolote si chochote. Yeye ndiye anayekaa na watoto tangu kidogo kabisa, miezi 3, anakilea huko kazini, anashinda nacho siku nzima. Yeye ndiye anayekupikia chakula, uongo kweli? Yeye ndiye anayekuangalia familia, anafanya tunapata utulivu, maana nyumbani pasipokuwa na utulivu hakuna kazi. Hata sisi tuko hapa kwa sababu nyumbani kuna nini? Lakini hatujali. Lakini Wote Sawa waliona kwamba jamani, hebu eneo hili na lenyewe tulipe mkazo. Anafanya kazi masaa yote, hana likizo, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala, hana sikukuu, hana nini, ujira mdogo. Alafu namtegemea kulelea mtoto na uje umpate mtoto bora. Hiyo hongereni sana Wote Sawa kwa kazi kubwa na njema mnayoifanya. Tunawapongeza sana. Hasa kwa kujielekeza huko na mmeweka mikataba siku hizi. Hata mimi nilikuwa na msichana wangu nilikuwa namlipa, lakini nilikuwa sina mkataba naye. Lakini kupitia Wote Sawa sasa hivi tumesainiana mkataba. Na NSSF tunampelekea hapo vipi? Maana ni kazi ya ndani kama ajira zingine, lakini sheria zimeweka sheria mtoto asifanyishwe kazi wa umri gani kabla Wote Sawa, wengine hata kwa hawajui. Kumbe sheria inataka usifanyishe mtoto kazi.
Wote Sawa wanakwenda huko kote na kutoa elimu kwenye jamii na kufanya kazi kubwa. Hongereni sana Wote Sawa.